Silaha zetu inapatikana Sudan, kuua wana Sudan. Mimi nataka kuuliza taifa la Kenya, kama jambo kama hiyo inapatikana, ni nini inaendelea between our country Kenya na nchi ya jirani ya Sudan? Wacha wana Sudan wakuwe free, wakuwe ambao ni nchi ambao wako huru. Zaidi ya watu 700 wameuliwa ili Mama Samia akuwe nini, akuwe rais wa Tanzania. Ni uchungu wakati watu kikundi cha kigaidi wanahusika kule Sudan kuua watu. Cha ajabu ambayo inanipea wasiwasi na huzuni ya kwamba silaha ya Kenya inapatikanaje kule Sudan. Jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na nataka kusema hivi ya kwamba lazima tusimame kidete kama Waafrika. Lazima tukuwe na viongozi ambao kuna maadili mwema. Lazima tukuwe na viongozi ambao wanatambua uongozi ni nini. Hii tabia ya Afrika lazima watu wauliwe ndio kuwe rais. Hii tabia ya Afrika lazima ukwame kuongozi, hata kama watu wanakufa lazima ikatae na tukatalie mbali kama wananchi. Angalia Tanzania juzi, taarifa inasema kwamba zaidi ya watu 700 wameuliwa ili Mama Samia akuwe nini, akuwe rais wa Tanzania. So hii tabia lazima watu wauliwe, tuwachane nayo kama Afrika. Jambo la pili, twende hapa Sudan, jirani wetu. Tuna kikundi ambayo ni ya gaidi, kikundi cha haramu, kikundi ambayo haijakubalika katika kwenye nchi ya Sudan, RSF, kikundi ambayo inaunganishwa na taifa letu ya Kenya. So hiki kikundi tunataka kusema kama kuna mtu wowote hapa Kenya anajaribu kuhusika na kikundi ambayo anaua wamama zaidi ya 400, wanaingia katika kwenye leba, wanaua wamama zaidi ya 400. Ndugu yangu, nataka kusema hivi, mimi ni Mkenya, but iwapo kuna uongozi ama kuna mtu wowote wa namna yoyote ambaye anahusika na kikundi cha RSF ya Sudan kupeana silaha na kusponsor hiyo group kuua wana Sudan, umelaniwa. Kwa sababu uende kama uko na power but kesho utatoka kwa power, ama uende kama uko na pesa, kesho pesa itaisha. But kumbuka ya kwamba ile damu ambayo inamwagika Sudan, kama kuna Mkenya wowote ambaye anahusika nayo, ndugu yangu, itakuwa juu ya familia yako, kwa sababu hiyo ndio Afrika ambayo marais wanaweza ungana kusupport rais wao ambaye ni mwagaidi mwenzao kwa ajili ya tamaa ya uongozi, sio kwa ajili ya kuongoza taifa. Ni uchungu wakati watu kikundi cha kigaidi wanahusika kule Sudan kuua watu. Cha ajabu ambayo inanipea wasiwasi na huzuni ya kwamba silaha ya Kenya inapatikanaje kule Sudan. Hiyo ndio sasa tunauliza. Hiyo ndio kitu ambayo inanipea wasiwasi kama Mkenya. Kama silaha zetu inapatikana Sudan, kuua wana Sudan, mimi nataka kuuliza taifa la Kenya, kama jambo kama hiyo inapatikana, ni nini inaendelea between our country Kenya na nchi ya jirani ya Sudan? Therefore nataka kusema hivi, my fellow Kenya, my fellow youth, tunaenda uchaguzi kwa sababu tunataka mageuzi. Tunaenda uchaguzi kwa sababu tunataka mabadiliko ya kesho. Tunaenda kwa debe ili tupate a better leader and a better tomorrow. So kama tuwezi kuwa na uongozi ambako na uhusiano mwema na jirani, hiyo sio uongozi. So mimi nasema hivi, iwapo kuna mtu wowote anafadhili RSF wa Sudan kuua wamama, kuua wajane, kuua yatima, kuua wana Sudan yenye hawana hatia yoyote, kwa sababu mambo ya magendo, kwa sababu mambo ya ufisadi, kwa sababu mambo ya kuiba mali ya Sudan, ndugu yangu, kama kunaye mtu wowote hapa Kenya ambaye anahusika jambo kama hiyo, wachane jambo kama hiyo, wache wana Sudan wakuwe free, wakuwe ambao ni nchi ambao wako huru, wakuwe ni nchi ambao inajitegemea. Uhuru Kenyatta hajawahi laumiwa. Kibaki hajawahi laumiwa. Rais wowote hapa Kenya hajawahi laumiwa. But hatutaki kuhusika katika kwenye mambo ama jambo ambaye haifaidi Mkenya. Sisi kama Wakenya hatutaki kuwekwa katika kwenye orodha ya uongozi ya kihimla.
Uongozi wa kufadhili gaidi, uongozi wa kuua kabila ingine, uongozi wa kusambaratisha nyingine, hatutaki kuingia kumbukumbu. Ndugu yangu, ile siku tutawekewa red ama red alarm, ndugu yangu, tutaenda mbaya, tutaenda mbaya sana. Ile siku kengele itakayopigwa kwa niaba ya Kenya, tutaumia Wakenya wenzetu. So lazima tuende polepole, tuwache kuincite. Kama kuna mtu ana incite RSF na serikali ya Sudan, samahani, tutoke kwa vitu kama hizo. Kenya tumejulikana na upole, tumejulikana na kuleta amani, tumejulikana na kuleta utulivu. But kama tunahusishwa kama nchi na hii jambo ya Sudan, ndugu zangu, ni mbaya. Kama tunaweza ufadhili kikundi ambayo inauliwa zaidi ya wamama 400, kama Kenya inaweza fadhili kikundi kule Sudan kwa ajili ya mambo ya kibiashara ya watu wachache, ndugu yangu, sio vyema hata kidogo. Ni uchungu. Hebu jisikie wewe Mkenya. Tuseme for example, nchi kama Sudan ama nchi kama Somalia ianze kufadhili kikundi ya kigaidi hapa Kenya, kisha wakuja waue wamama, waue watoto, itakuwaje? Ama tuseme leo hii serikali imependuliwa, then wanajeshi wanaanza kupigana, wamegawana katikati, then rais mwingine kutoka nchi fulani anakuja kufadhili hiyo vita Kenya. So Wakenya, mimi nasema hivi, lazima tukubalie sisi wa Kenya kwa sababu hatutaki vita na mtu wowote hapa Kenya. Ndio maana nimesikia nikisema kwamba kama kuna mtu wowote ambaye anahusika na jambo ya kufadhili hii kikundi, lazima huyu mtu akomeshe hiyo tabia mara moja, kwa sababu iwendi kawa mimi mjukuu niko na power leo nafadhili kikundi ya gaidi, kesho nitatoka, siwezi kaa hapo milele. Ama iwendi kawa Mungu atanichukua niende mbinguni, sitakuwepo, but kumbuka ya kwamba hii mzigo itakuwa juu yangu. So ndugu yangu, tuache kukua nchi ambayo anafadhili gaidi. Kenya najaribu kusema kama kuna mwanasiasa wowote, iwe rais, iwe governor, iwe mbunge wowote, iwe ni nani wowote ambaye anahusika na jambo ya Sudan, tafadhali komeshwe. Na mimi ndio nataka kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto. Nimesikia mara mingi Gachagua amesema, wengine wamesema, nimesikia international pia wamemtaja. So ningependa kuambia Mheshimiwa Rais kwa heshima ya hali ya juu, mimi sisemi ya kwamba unahusika, but kama taifa letu ya Kenya inahusika, Mheshimiwa Rais, Kenya inawekwa katika kwenye orodha mbaya. Kenya tunawekwa mahali ambayo inastahili. So kunyamaza kwake pia inatupea maswali ama tunajiuliza kwa nini rais ananyamaza na analumiwa. So tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, kama kuna mtu wowote anahusika na jambo ya Sudan, komesha mara moja Mheshimiwa Rais, kwa sababu tutaanza kutengwa. Tutatengwa na Sudan, tutengwe na Somalia, tutengwe na Rwanda, tutengwe na Uganda, tutengwe na Tanzania. So tutabaki kwetu peke yetu. So Mkenya akienda Sudan anauliwa, Mkenya akienda Somalia atauliwa, Mkenya akienda Uganda atauliwa, kwa sababu tumewekwa katika kwenye orodha nchi ambayo inafadhili gaidi. Ndio maana sasa kuomba serikali ya taifa letu, kama kuna mtu wowote anayefadhili mambo ya vita ya Sudan, huyu mtu aache, kwa sababu hatuwezi poteza wamama Sudan, hatuwezi poteza wananchi wa Sudan kwa sababu kibiashara ya watu wachache, hatu wachache watoka Kenya wanataka kuibia wana Sudan. Hiyo hatuwezi support. Mkenya kule kwao na tukue na jirani mwema.